Wapendwa, ninawakaribisheni nyote katika tafakuri hili la siku ya Jumatano. Nami nitasoma kutoka kitabu cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa kwanza na kisha nitasoma mstari ule wa 31. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na baada ya kuumba, Mungu akaona kila alichokifanya, na tazama ni chema sana. Mungu Baba Mtakatifu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda kazi, tena kazi iliyo njema. Na hata katika maneno haya ukatufundishe nasi, katupe kujua nafasi uliotupa katika kazi hii kubwa ulioianza wewe ya kuumba ulimwengu. Katufanye kuwa mawakili wema kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amini. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii kuiona siku hii. Ndugu zangu, katika kitabu cha Mwanzo kwa ujumla wake, kitabu kile ndicho kitabu ambacho kinaweka msingi wa mengine yote ambayo tunayaona yaliyofuata katika maandiko matakatifu katika jumla yake. Kwa hiyo tunapokiita cha Mwanzo hakikuitwa tu kwa bahati mbaya, lakini misingi mingi ambayo ya yale yaliyofuata yalijengeka pale. Na jambo kubwa la msingi ambalo waandishi wale wa neno la Mungu wamelifanya ni kuonyesha tu sio msingi wa yale yaliyomo katika maandiko matakatifu, lakini kuweka msingi hata wa maisha yote kwa ujumla wake. Na kama tunavyoona katika kitabu kile cha Mwanzo, ndipo tunapokutana na mwanzo wa kila kitu kulingana na simulizi ile iliyoko pale, jinsi Mungu alivyoumba hatua kwa hatua hata kufikia mwisho. Mstari ule wa kwanza ni kama tangazo, utangulizi ambao mwandishi anaonyesha, na ni ukiri pia, ambao hata katika kiri za imani tunakiri. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na anapotaja mbingu na nchi, ametaja mbingu na nchi na vyote vilivyomo humo, majeshi yote yaliyomo humo. Kwa hiyo ni ukiri unaohusisha kila kitu. Hakuna kinachoachwa nje isipokuwa Mungu peke yake. Na hapa ninaposema Mungu peke yake nina maana kubwa, wapendwa. Mungu yuko nje ya uumbaji, kwa maana ya kwamba sio sehemu ya uumbaji, yeye ndiye aliyeumba. Kila anayetengeneza kitu, kama unachonga mlango, kama unachonga kiti, kama unafinyanga chungu au vyovyote vile unavyofanya, wewe ambaye unatengeneza kitu kile lazima uwe nje ya kile kitu, na wewe wazo lako ndio msingi wa kile kitakachoonekana katika ile kazi unayoifanya. Kwa hiyo kuna tutofautishe hapa. Mara nyingi tunasema Mungu yuko ndani ya uumbaji wake. Yuko ndani ya uumbaji wake kwa maana ya kwamba baada ya kuumba hakuuacha, aliendelea kufuatilia na kuona kwamba mpango aliouweka katika uumbaji unafanywa kama jinsi alivyokuwa ameweka. Lakini vile vile yupo ndani ya uumbaji kwa sababu sisi tupo ndani ya uumbaji kama mawakili wake, kama alivyotoa katika agizo lile baada ya kumuumba mwanadamu kwamba akajaze ulimwengu, akazaane, ajaze ulimwengu na kuuadibisha. Tusubdue, kuuadibisha, sio kuharibu, kuuadibisha, kuhakikisha kwamba mpango ule aliouweka wewe hauvurugwi. Kwa hiyo ukiri huu pale mwanzoni ni wa msingi kuonyesha kwamba yeye Mungu ambaye ndiye aliyekuwa muumbaji Katika kufanya hivyo akiwa nje ya uumbaji wenyewe, aliweza kukifanya kila kitu, na ndio maana kuna uwezekano wa tathmini ile ya pale mwishoni, mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Kuna nafasi ya kukiangalia kile alichokitengeneza na yeye mwenyewe kujiridhisha kwamba hivi ndivyo ilivyo. Na kwa maana hiyo ndio tunasema kwamba Mungu alikuwa nje ya uumbaji wakati anaumba, lakini sio katika ule ufuatiliaji wa siku kwa siku, kwa maana hapo lazima paeleweke. Tunavyoisoma simulizi hii katika mlango huu wa kwanza, ambayo iko tofauti kidogo na mlango ule wa pili ambao nao bila shaka kuna siku tutautazama, utagundua kwamba kulikuwa na hatua sita kubwa za uumbaji. Hatua ya kwanza ni ile ambayo tunaiona katika mstari wa kwanza mpaka wa 5, ambapo Mungu aliumba kutoka ule utupu. Aliumba nuru na giza, usiku na mchana, tunaambiwa pale. Aliumba nuru na giza. Kwa hiyo mianga miwili ilitengenezwa. Tunasema kwamba pale aliweka msingi wa muda. Usiku na mchana. Mungu aliweka msingi wa muda. Na katika uwakili huwa tunazungumza sana uwakili wa muda. Mungu aliweka msingi wa muda katika usiku na mchana, masaa yake yako ndani mle, na ndipo mtu anapoweza kupanga mambo yake. Na katika siku ya pili ambayo tunaipata katika mstari wa 6 mpaka wa 8, ndipo Mungu alipogawa zile anga, anga ya juu na anga ya chini. Tukinyanyua macho kule juu tunaona ile ni anga, nao bila shaka wakiwa kule juu wakitazama huku na sisi wanaona ni anga, anga ya juu na anga ya chini. Kwa hiyo nadhani hata kuna watu ambao hawapasomi vizuri hapa, wanadhani kwamba juu ni kule tu, lakini kule nako ukiwa kule bila shaka unapoangalia huku unaweza ukaona kwamba tuko juu, huo ni kwa chini. Kwa hiyo Mungu akaziumba anga hizi mbili katika mstari ule wa 6 na wa 8. Na katika kufanya hivyo akaweka maji ya juu ya anga na maji ya chini ya anga, ambayo tunafahamu kabisa kabisa kwamba kuna mvuke mwingi huko juu, kuna wingu na vitu vya jinsi hiyo, na maji ya chini kama tunavyofahamu katika jumla yake. Na wakati katika hatua hii ya pili, kwa hiyo ina maana ile anga ya chini yote ilikuwa imejaa maji, hapana nchi kavu, ilikuwa imejaa maji. Katika sehemu hii Mungu anatutengenezea msingi wa nafasi, space. Ile ya kwanza ilikuwa ni msingi wa muda, time, na hapa katika sehemu ya pili Mungu anatutengenezea nafasi, space. Kila kitu ndugu zangu kinafanyika tunasema ndani ya wakati na nafasi, space and time. Kwa hiyo hapa ni fizikia kabisa. Mungu ametutengenezea hivi kabisa kabisa. Ndani ya muda tufanye kazi na ndani ya nafasi hiyo tufanye kazi kama yale mengine yanayofuata kule chini. Kwa hiyo hakuna aliye, si kwa kubahatisha. Muda na nafasi sio kitu cha kubahatisha, ni kitu kilichoumbwa na tukapewa. Na ndio maana uwakili hapo unataka kuzingatiwa, uwakili wa muda na uwakili wa nafasi, kutumia nafasi hiyo nafasi space vizuri sana na kutumia huo muda vizuri sana ili kutimiza agizo lile ambalo baadaye analitoa jinsi ya kukimu maisha yetu. Baada ya hapo, katika siku ya tatu aliumba maji ya bahari na maji ya nchi kavu. Akaumba maji ya bahari na maji ya nchi na nchi kavu. Kwa hiyo baada ya hayo yote mpaka wakati huo tukizungumza kulingana na simulizi hii, maana yake ni kwamba bado hata katika hii anga ya chini ilikuwa ni maji yametanda, lakini tunaambiwa katika mistari ile ya 9 mpaka 13 kwamba katika mpango ule, utaratibu ule, Ndipo Mungu akayasukuma maji ili nchi kavu ipate kuonekana, na hapo tupate makazi, tukapate kulima humo, tukapate kufuga humo. Mungu akasogeza hivyo, akatengeneza, akayatenga maji, akayasukuma ikawa peke yake, mengine kwenye bahari, maziwa, mito mikubwa na vitu vya jinsi hiyo, na kukawa na nchi kavu. Na hivi viwili kama tunavyojua vikitakiwa viishi kwa kushirikiana, maji yale yaliyoko angani, lakini na hata maji yanayozunguka nchi hiyo kavu kuweza kuneemesha nchi kavu, ili sisi tunapopanda tuweze kuvuna na wanyama wengine na viumbe vingine vipate malisho yao humo. Kwa hiyo katika siku ile ya tatu akafanya hiyo, kuyasukuma maji ya kutoka uso wa nchi akakusanya pamoja ili kuacha nchi kavu na kutengeneza bahari. Lakini pia katika siku hiyo hiyo akaumba miche, mbegu zenye matunda, mbegu za aina mbalimbali, tuseme mazalia yote ya miti, mimea. Katika siku ile ile ya tatu viliumbwa. Na unaweza ukaona pale kwamba mwandishi anaonyesha kwamba hivi viliumbwa na katika utaratibu ambao ni wa kujizalisha wenyewe, self generative, kujizalisha, kujitolesha wenyewe kwa njia ya mbegu. Asema hata ndani ya matunda Mungu akaweka na mbegu humo, ili mbegu zile ndani yake zikiweza kuanguka zizae na matunda mengine. Kwa hiyo hili ongezeko lisipungue kulingana na wana wa Mungu atakavyoongezeka katika uso wa nchi, na haya mazao, mimea hii iweze kujizalisha na kuongezeka, ikuweza kutunza. Kuna neno kubwa sana hapa ambalo tunaweza kuliona. Kwa hiyo tumepewa kila kitu kama tutakavyosoma pale chini, na kila kitu kinajizalisha. Kwa hiyo katika uwakili wetu tulitakiwa hasa tuhakikishe kwamba kujizalisha huku kwa asili kwa mimea mbalimbali, matunda, mbegu na nini, hakukomi, kunaendelea. Lakini sasa tumeingia katika kuchoma mioto, kukata, kuharibu. Kwa hiyo tunapunguza ile nguvu ya namna hiyo, na mimi hiyo ninaiita dhambi, kwa sababu tunaingilia mzunguko wa asili ambao ulikuja pamoja na uumbaji. Katika siku ile ya nne ambayo tunaikuta katika mistari ya 14 mpaka 19, Mungu ndipo akaweka mianga ya usiku na mianga ya mchana. Tunajua kwamba mimea hii inahitaji mwanga wa jua ili iweze kuneemeka vizuri, lakini vile vile na wakati huu hapakuwa na solar system wala hapakuwa na TANESCO kuleta umeme. Kwa hiyo usiku ulikuwa na mwanga na mchana ulikuwa na mwanga. Mwezi na sayari zote za angani tunazoziona usiku ili kuangaza uso wa nchi. Wana wa Mungu wanaandaliwa ili wasiishi kwa tabu. Kwa hiyo katika siku ya nne kuna umbwa mianga ya usiku na ule wa mchana. Sayari za juu zote tunazoona na sisi bila shaka wanatuona vile vile, kama nilivyosema, kama sehemu ya sayari, tunapeana mianga kwa namna hiyo. Na katika siku ya tano ambayo ni mstari wa 20 mpaka 23, vinaumbwa viumbe hai bahari. Huko ndani ya bahari viumbe vyote vilivyoko huko ambavyo tunavijua. Pale mwanzoni juu ni miche na majani yanayoota juu ya nchi kavu. Lakini hapa sasa tunazungumza juu ya uso wa bahari, ndani ya bahari vitu vile vinavyoota baharini. Kwa hiyo hapo lazima tutofautishe. Hata ndani ya bahari kuna viumbe, kuna mimea yake na vitu vyote viliumbwa katika siku ile ya tano kama tunavyosoma. Na katika siku ile ya sita ndipo tunakuta sasa wanaumbwa wanyama katika mstari wa 27 mpaka 30, wanaumbwa wanyama wa aina mbalimbali, wanyama mwitu na kadhalika. Na tunaambiwa kwamba hata pale potential kwa asili viliwekwa na wanyama ambao wataweza kufugika na ambao ni wanyama mwitu kama tunavyojua na tunavyoona leo. Utaratibu ule tunasoma katika mistari ile 27 na 30 mpaka 30. Kwa hiyo na mtu naye aliumbwa katika sehemu hiyo hiyo Kuanzia ile ya wanyama samahani, wanyama wa mwitu pamoja na wengine wote waliumbwa katika mstari wa 28, 25, alafu 27 na 30 tunaona kuumbwa kwa mtu, na mwanadamu anaumbwa pale na kukabidhiwa wajibu wote wa uwakili na Mungu kama jinsi ambavyo tunasoma kwenye mistari hiyo. Na akapewa wajibu ule basi kwamba yeye mwanadamu ambaye ameumbwa mwishoni akaweze kusimamia vitu hivi vyote, kuhakikisha kwamba taratibu hizi zote zilizowekwa zinaweza kutunzwa, na ana wajibu wa kutunza na wala sio kuharibu, kama ambavyo tunazungumza tena na tena kwamba badala ya sisi kuwa watengenezaji, sasa tumekuwa ni watu wa kuharibu. Na ukiangalia mazingira yetu yalivyo, hata miche ile, ukiangalia samaki baharini tumewamaliza, wakati mwingine inabidi maziwa yafungwe na bahari maeneo fulani wazuie wasivue. Tumeingia katika kuvuruga, tunachoma moto zile mbegu ambazo ni za misituni na nini, pamoja na matunda yake ya asili. Vitu hivi vyote tunavifanya nje ya wajibu ambao Mungu ametupa kuwa mawakili wema tunaotunza na kuhakikisha kwamba vinaendelea. Kwa hiyo mgao wa kitabu hiki, mlango huu wa kwanza uko namna ile katika sura ile. Na picha moja wapo ambayo tunaipata katika mlango huu, kama nilivyozungumza kwamba unaweka kitabu hiki kwa ujumla wake, kwanza kinaweka msingi wa mambo mengine yanayofuata katika maandiko matakatifu, lakini mambo mengine yote yanayohusiana na hata na uhusiano wetu na uumbaji wake na uhusiano wetu na Mungu vinapatikana kuanzia mahali hapa katika kitabu hiki cha Mwanzo. Na hapa ndipo tunapopata sisi msingi wa maadili ya kazi. Msingi wa maadili ya kazi. Pale katika mlango huu pale mstari wa 31 ile ambayo tumeisoma pale, tunaona ni tathmini ya Mungu mwenyewe, kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu alipoyafanya haya alikuwa nje ya uumbaji wake, na baadaye akajipa nafasi ya kutazama, na katika kutazama tunaambiwa kwamba na akaona na tazama, kila alichokuwa amekiumba ni chema, na ni chema kweli kweli. Kwa maana hiyo Mungu amefanya tathmini juu ya kazi yake, amejipa nafasi kwa uaminifu kabisa kuitazama kazi yake, ikiwa hivyo alivyokuwa amekusudia. Ile logos concept, wazo lile la asili ambalo lilikuwemo juu ya anavyoutaka ulimwengu uwe, ikiwa ndivyo hivyo linavyoonekana, kazi yake kama ndivyo alivyotaka iwe, na matunda yake ndio hayo yanayoweza kuonekana. Na maneno yale machache sana, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana, ni maneno makubwa sana kwamba Mungu amejiridhisha kwamba wazo lake lile juu ya anavyotaka uumbaji uwe ndivyo hivyo alivyoweza kuliona katika kuangalia. Tunaita kwamba ni msingi wa maadili ya kazi kwa sababu, ndugu zangu, tunawekewa msingi mzuri sana hapa. La kwanza nilizungumzia hilo la msingi wa kazi, alafu nitazungumzia la pili la kwamba katika uumbaji kuna muujiza mkubwa. Kwa hiyo hilo la kwanza ambalo ni msingi wa kazi. Kuna kundi kubwa la watheolojia ambao wanaona kwamba kutoka hapa ndipo tunapopata msingi wa maadili ya kazi. Mungu ni mtendakazi na ni mtendakazi mwenye mpango. Hafanyifanyi tu mambo hivi hivi, ana mpango, ana mpango. Na sisi kwa hiyo tunarithishwa katika uwakili ule, hali ile, umahiri ule, uwezo ule. Tumeumbwa ndani yetu na uwezo ule wa kuwa na mpango mzuri katika maisha kwa ajili ya kazi zetu, kuweza kuhakikisha kuona kwamba kile tunachokusudia kukifanya katika maisha yetu siku kwa siku, mwaka kwa mwaka na maisha yote kinakwenda kwa mpango, kwa sababu tumeona tulipoonyesha jinsi utaratibu wa uumbaji ulivyokuwa, unamuona Mungu ni Mungu wa mpango, sio Mungu wa vurugu. Ni dhambi kubwa ikiwa mtu siku kwa siku unalala na kuamka kama mbuzi au kama mnyama mwingine yoyote, huna mpango wowote katika maisha yako, unakwenda tu, na mara nyingi unaishia kwenye majungu na kutokuwa na mambo ya maana.
Kwa hiyo tunapewa nidhamu ya kiwango cha juu katika mlango huu. Mungu wetu ni Mungu wa mpango, ni Mungu ambaye aliwaza, alipanga, akatekeleza mpango wake, akaufanyia tathmini. Na hivi ndivyo kazi ilivyo, iwe ni mkulima, iwe ni mfugaji, iwe uko ofisini, iwe ni mwalimu, iwe ni muuguzi, kwa kazi yoyote, kwa kila tunachokifanya katika maisha, katika malezi yetu kwa watoto wetu, na hivyo katika kila tunalofanya, tunapewa msingi katika kitabu hiki. Tunapewa msingi katika kitabu hiki. Na hili ni jambo la muhimu sana sana, na linafaa sana kuliangalia kwamba Mungu amekwisha weka yote. Lakini jambo la pili ambalo napenda kulikaza hapa ni muujiza mkubwa basi uliomo humu. Tunahangaika sana mara nyingi kudhani kwamba muujiza unashuka kutoka mahali fulani, lakini katika uumbaji Mungu amekwisha kuweka muujiza mkubwa. Ukisoma katika kitabu hiki na maagizo ambayo Mungu amempa Adamu, anamwambia kwamba katika hivi vyote hivyo alivyoviumba humo atajipatia kila kitu. Atapata dawa, atapata chakula, atakunywa, ataishi humo. Kuna muda. Hakuna muujiza mkubwa kama nafasi na muda ambao Mungu anatupa. Hakuna muujiza mkubwa kama mimea na viumbe ambao wanatuzunguka. Hivyo vyote vinashuhudia uwepo wa Mungu miongoni mwetu. Huu ni muujiza mkubwa unaozidi miujiza yote, ambao katika kuugua ninaweza kunyosha mkono nikachukua jani la mti kwa sababu sasa hapo mwanzoni ndio ilikuwa hivyo. Watu wamejitaalumisha kwa ajili ya hivi vilivyomo katika uumbaji, wamejitaalumisha humo na kuweza kuvitumia kwa ajili ya kula vyakula vizuri, kwa ajili ya kupata tiba nzuri, kwa ajili ya mambo mbalimbali kama ambavyo tunazungumza. Ulimwengu ni muujiza mkubwa. Ulimwengu wenyewe, uumbaji wa Mungu wenyewe jinsi ulivyo, unabeba muujiza mkubwa ambao wana wa Mungu katika maisha yao ya kumfuata Mungu wanaona. Kwa hiyo wakati mwingine tunadanganyana na kuumizana bure, sijui kanyaga mafuta, sijui kanyaga chumvi, fanya kile. Ulimwengu una miujiza mkubwa, una nguvu kubwa ambayo Mungu ameiweka, ambayo kwa hiyo tukitafakari vizuri na kufuatilia kwa kina na kukubali mfumo ambao Mungu ameuweka. Ndugu zangu, ninataka kuambia kwamba kuna mengi yanaweza kutokea. Hebu angalia vumbuzi zote zinazofanyika ulimwenguni. Tena basi sisi wana wa Mungu tumewaachia watu hata wengine wasioamini, lakini basi tunamshukuru Mungu kwa sababu ameweka vipawa vya asili ndani ya watu wote pasipo ubaguzi. Lakini hebu tazama, sisi wana wa Mungu ndio tulitakiwa tuongoze katika kuzitambua na kuzifuatilia tafiti za jinsi hiyo, kwa sababu hivi vyote vimetengenezwa na Baba na Baba akatukabidhi, lakini badala yake tumeviacha kule. Sisi tunakwenda katika ujinga wetu tukidhani kwamba hata kitu cha kawaida kabisa ambacho kiko kwenye tunatakiwa kukipokea na kushukuru, tunataka kumsumbua Mungu kwa maombi. Tunataka kumsumbua Mungu kwa maombi. Tuna vingi vya kushukuru katika uumbaji kuliko kuviomba. Kwa hiyo vimewekwa, vipo kwa ajili yetu, tuvipokee kwa shukrani na kuvitumia badala ya kuviomba. Kuomba kitu ambacho tayari umepewa ni kama kupoteza muda. Lakini katika uumbaji kuna uponyaji, katika uumbaji kuna shibe, katika uumbaji kuna kufanya kila aina ya kazi na kila aina ya mafanikio. Mungu atufungue macho yetu tuweze kuona utajiri huu mkubwa ambao upo katika uumbaji, na sisi kukubali kwamba Mungu ametupa nafasi na muda wa kufanya kazi kulingana na uumbaji, na Mungu ameshafanya muujiza mkubwa kwa njia ya uumbaji, kwa njia ya uumbaji. Ninakubali kwamba katika hayo yote kuna watu dhalimu ambao wameteka sehemu kubwa ya vilivyomo kwenye ulimwengu wa manufaa yao na kuwadunisha wengine, kuwafanya wengine wawe duni. Hawa ni watu ambao wamekwenda kinyume na uumbaji, maana ilitakiwa kusiwe na yeyote anayekufa njaa, maadamu katika kuishi kwake anafanya kazi kwa bidii kama Mungu alivyofanya. Hapakutakiwa kuwa na mtu yote anayeteseka kwa namna yeyote. Ikiwa vipawa na mali zilizomo katika ulimwengu huu tungegawana wote sawa sawa na kwa haki. Lakini wengine Tumechukua na kuwa na vingi na kufuja wakati wengine hawana. Na sisi wengine tumekuwa wavivu, hatukufanya kazi kiasi cha kutosha, hatukutumia vipawa vyetu Mungu alivyoweka na akili zetu ili kuweza kujitengenezea maisha bora yanayoeleweka. Tumeshindwa kutumia hata vilivyopo katika uumbaji. Na tulipovitumia wakati ule tumetumia vibaya, tumeharibu. Kwa hiyo tukaishia tulipoishia. Mungu wetu na tufumbue macho tukapate kuona muujiza huu mkubwa ulioko kwenye uumbaji wake, tukapate kuona nguvu iliyomo, ambapo na sisi kumbe tukifanya sawasawa na Mungu alivyokusudia kwamba tuwe watu wa utaratibu, watu wa mpango na kutathmini kila tunachokifanya, tunaweza tukafanikiwa sana. Mungu angeachia katikati katika uumbaji huu tusingeona chochote. Mara nyingi kwenye maisha yetu tunaanza mambo tunayaishia katikati, hatufiki mwisho kwa sababu hatukuwa na mpango mzuri tangu mwanzo, au tunashikwa na uvivu na kukata tamaa. Mungu amepambana kuumba, haikuwa jambo rahisi. Amepambana na utupu, amepambana na ukiwa, ndio ulimwengu ukapatikana. Sio mambo madogo. Maisha lazima tupambane, na kupambana kwetu na maisha ni kuendeleza uumbaji, na sisi kuwa mawakili waaminifu kwa uumbaji huo, lakini vile vile kuendelea kukuza muujiza mkubwa wa uumbaji ili uumbaji uendelee kuwepo. Na Mungu atubariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe umetufanya tuwepo na sisi kuwa mashahidi wa kuuona ulimwengu huu. Na sisi tunaomba sana kila mmoja wetu kamfanye kuwa wakili mwaminifu mwenye mpango thabiti katika maisha, kufanya kazi kwa bidii ndani ya uumbaji huu, katika kuuhifadhi na kuutunza uumbaji na kwa ajili ya kutunza maisha yetu wenyewe. Lakini katupe pia kuona muujiza mkubwa uliopo ndani ya uumbaji, ili tukapate kuyaona mambo makubwa humu yanayoweza kutupa kupona na kuendelea mbele na maisha yetu. Katubariki Bwana, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.